Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, na leo tena nawaleteni recipe ya kufanya makange matamu sana nyumbani. Kama ni mgeni hapa kwenye hii channel yangu, please please usiache kugusa neno subscribe hapo chini na ubonyeze kengele itakayotokeza mbele yako ili wa kwanza kupata notification kila nikiweka video mpya hapa YouTube. Na makange yetu ya leo tutakuwa tuna mahitaji yetu yafuatayo. Nimetumia samaki aina ya sato, aina ya size ya kati tu, na unaweza kutumia size yote ambayo pia wewe unaipendelea. Na kisha umemsafisha vizuri na umemkatakata nafasi kama hivyo. Nimetumia pia pilipili manga kiasi cha robo kijiko pamoja na chumvi kwa kuonja. Vitunguu maji nimetumia vinne, lakini nitumia mimi shallots, lakini unaweza kutumia vitunguu tu vyekundu au chochote. Vile vile nimetumia nyanya mbili kubwa, karoti nne ndogo ndogo, na hiyo niloshikilia hapo ni paprika mbichi ambayo haiwashi sana, nimetoa mbegu. Kwa kuanza hapo sasa tutaanza kuwaweka samaki wetu viungo. Na mimi kwenye samaki wa makange sipendi kuwawekea viungo vingi sana samaki wangu. Napenda tu kuweka chumvi na pilipili manga basi, na nitakaanga na watatokeza tu vizuri. Na kwenye recipe hii hapa, kwa mimi ninavyoona kwa makange yangu ili yawe matamu, sipendi kuya overspice. Yaani usizidishe maviungo yakawa umemarinate samaki na viungo vingi, alafu baadaye utakuja kukosa ladha kwa sababu utashindwa uweke ladha gani kwenye mboga mboga zako za kuja kupikia makange. Mpakaze vizuri kabisa kama hivyo, hakikisha amekolea, na kama mnavyoona nimemkatakata vipande kama hivyo, na nimehakikisha pia chumvi na pilipili manga zimeingia vizuri. Hatua inayofuata tutakaanga samaki. Sasa kwenye kukaanga samaki hapo usitumie mafuta mengi, tumia tu mafuta kidogo.
Samaki wetu
Na mimi mafuta yangu tayari nilikuwa nimekaangia samaki kwa mara ya kwanza, na hiyo ni mara ya pili.
Mafuta yangu tena ni ya moto.
Na hakikisha mafuta yako yamepata moto sana sana kabisa mkali, samaki wako asigande chini.
Sasa upande wa pili,
Ukiona ameiva upande mmoja utamgeuza kama hivyo, na hakikisha unatumia vijiko viwili au kimoja, au unatumia pia mwiko wa spatula kama huo hapo hivi unafaa. Baada ya hapo akishaiva kama hivyo, utamtoa samaki wako na uweke pembeni.
hapo nitapika nyekundu, nitamtoa
Na utaendelea kuwakaanga samaki wako wote mpaka pale utakapomaliza.
upande wa pili, nitapika nyekundu hivyo.
Na napenda kutumia tekniki kufanya hivyo ili samaki ambaye anaingia wa pili kwenye kukaangwa awe anatoka pia na rangi moja na samaki wa kwanza. Hatua ya tatu sasa tutaenda kupika mboga mboga zetu. Kwenye kikaango chetu utaweka mafuta kiasi vijiko vitatu vya chakula, na akishapata moto utaweka vitunguu vyako. Na hapa nimetumia vitunguu ni shallots. Shallots ni vitunguu vya kawaida lakini ni vidogo vidogo na vinakuwa vina ladha zaidi. Na baada ya hapo vikishaanza kulainika tu kidogo, visibalike kuwa brown, utaanza sasa kuweka mboga mboga zako zote. Hapo ni nyanya nimeweka pamoja na pilipili boga za rangi tofauti, na nimechanganya kwa takriban kama dakika moja mpaka dakika mbili hivi, yani hakikisha kwamba hazishiki chini kwenye sufuria yako. Na ukishaona vimechanganyika hivyo, sasa utaweka spice. Hapo nimeweka kijiko kidogo cha chai cha curry powder, garam masala, paprika, binzari ya mchuzi, nimeweka tena pia black pepper hapo kwa kuonja, pamoja na chumvi kiasi tu kwa kuonja. Vyote nimetumia viungo vyote kasoro chumvi nimetumia robo kijiko cha chai. Baada ya hapo changanya vizuri tena, afu sasa uanze kuweka carrots ambazo nimezikata. Na hapa kwa mimi ladha ya makange inatokana sana na wingi wa carrots kwenye makange, unaleta ladha nzuri sana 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 sana. Baada ya hapo viungo vyetu tutapika kidogo tu ile kuvipasha visiive sana. Funika kidogo, na baada ya kama dakika moja na nusu hivi utafunua na uchanganye tena, ni vishike kwenye sufuria, na utaendelea kuviangalia. Na pia nimependa kunogesha mimi makange yangu na hizo peas, alafu pia nimenogesha pia kwa oyster sauce ya Mama Sita, na kwa Tanzania inapatikana maduka yote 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 kabisa. Usiache kununua hii sauce, ni nzuri sana. Baada ya hapo nimeweka maji kidogo kwa sababu vilikuwa vinashika chini, alafu nachanganya kidogo ili kuruhusu hizo njegere nilizoweka tatu au manne hivi ziweze kupata moisture. Na za kwangu ni garden peas, kwa hiyo ni laini sana kuzipika. Baada ya hapo utaweka samaki wako na umfunike vizuri na viungo kabisa, yani hakikisha viungo vyote vina, yani samaki anakuwa amefunikwa na viungo vyako vyote. Na utaongeza hiyo oyster sauce kwa juu, inaleta ladha nzuri sana. Funika kidogo na usteam tu, yani kidogo kama dakika 2 mpaka 3 kwa moto mdogo sana. Na baada ya hapo kama mnavyoona tayari makange yetu yako tayari. Changanya vizuri ile oyster sauce iweze kuchanganyika, na pia hapo niliweka hiyo pilipili yangu ya paprika, na kama mnavyoona tayari makange yetu yako tayari. Na hiyo na point hapo ni pilipili ya paprika kwa sababu wengi watauliza ni nini. Baada ya hapo makange yako yako tayari, utasave makange yako kama mnavyoona hapo. Na kwenye kusave, kama unakuwa unafanya nyumbani, yani hapa ni tip tu ya kupakua chakula chako kivutie. Anza kuweka mboga mboga chini, alafu mweke samaki wenye mboga mboga, alafu hapo utamtop na hivyo viungo. Na pia mimi nilipenda kugarnish na limao, na tayari makange yangu yako tayari kwa kuliwa. Na hapa unaweza kuenjoy kwa chips, wali, ugali ama chochote. Asanteni sana, bye.